Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hii issue sasa inazidi kuwa kubwa.
Okay.
Baada ya Diamond kuja bwana na kusema kwamba kupitia video ya wimbo ambao kaweza kuitoa leo, wimbo wanaanzaje,
Yep.
kupitia kusikiliza mara kwa mara huu wimbo, basi amejikuta anamkumbuka Wema sana, na anasema kwamba kipindi hicho ambacho alikuwa na mahusiano na Wema Sepetu, kuna kipindi ambapo ilifikia wakajifungia ndani na takriban wiki nzima, jamaa haendi kurekodi wala haendi kufanya show.
Okay. Sawa sawa. Sawa.
Wema Sepetu kamuweka kifuani mtoto wa watu hachomoki.
Okay.
Na?
Kipindi hicho mapenzi ya mitaradadi, wawili hawa wanapendana. Na kwa sababu tu huenda kipindi hicho alikuwa na mpenzi mwingine, alikuwa naye Wema Sepetu. Na huenda alikuwa na vile lakini wale alikuwa amemweka moyoni alikuwa ni huyo Wema Sepetu, wale wengine walikuwa tu ni wale wa kupita.
Sasa tumeona bwana baada ya Diamond kusema kwamba kila anapoitazama video na anaposikiliza huu wimbo basi anakumbuka enzi za mahaba mazito za yeye pamoja na Madam. Enzi ambazo alikuwa anajifungia chumbani wiki nzima na kukwepa kurekodi pamoja na kupiga show. Anasema ikitangazwa show basi anatafuta sababu za kutokuwepo kwenye hiyo show. Anasema huu wimbo basi unamfanya afikirie kupenda tena mwanamke mwingine kwa sababu sasa hivi yupo single.
Okay.
Unaona bwana. Sasa tumeona Mama Dangote ameweza kufunguka. Yeye bwana alisema kwamba Wema Sepetu naona umetajwa huku leo.
Watu wengi sana. Sawa sawa.
Tumeona Mozee naye ameweza kusema kwamba da, mapenzi yenu bwana alisababishaga mpaka tukalala polisi.
Polisi
Na Diamond akaja akasema kwamba da, nakumbuka kabisa hiyo siku bwana tulikuwaga Arusha. Madansa amefika lakini mwimbaji sipo.
hayupo
Msanii sipo bwana, msanii nipo Dar es Salaam nimefungiwa na Wema Sepetu.
na mlembo. Okay.
Unaona bwana. So kwa kweli inavyoonekana kwa hiyo penzi lilikuwa ni zito.
Kweli.
Esma wifi huyo.
Esma Khan Yuda. Watu wanamkataa wanasema wewe ni Yuda na wala hujawahi kusapoti mahusiano ya Diamond yoyote. Kila sehemu aga upo upo, na sio kama unakuwepo full, unakuwepo kwa ajili ya usaiti fulani hivi. Unasikia Diamond ana date na Zari, wewe ukawa na urafiki na Hamisa. Hamisa mapenzi yakikolea unarudi tena kwa Wema, kwa unakuwa ni mtu ambaye hueleweki, ndio maana wanamuita Yuda.
Sasa bwana, baada ya Esma kuona kwamba Diamond kasema leo live kwamba amemisi sana Wema Sepetu na amemkumbuka sana kutokana na mapenzi ambayo walikuwa wanajipatia, akaja akaandika kwamba ila ise mlijua kutuweza. Huyo ni Esma sasa huyo.
Okay.
Anasema ila mlijua kutuweza, haijawahi kutokea kapo kama yenu ever.
Maisha yote watakuja
Sasa hapa anavyoongea hivi manake si anamaanisha hata wakina Zari.
yani wote hapo kapiga video, yani kapiga vijembe, yani kapiga vijembe, hakuna unajua watasababisha Zari ajisikie vibaya leo, kwa sababu unaona kama vile familia nzima ndo sikia kwamba ni familia hii timu Zari wataanza hii familia hii, kuna kitu ambacho wanachokitafuta. Kwa sababu leo unasema kabisa haijawahi kutokea kapo bora kama Wema pamoja na Diamond, wakati wifi huyo, wakati Diamond ashakuwa na Hamisa, ashakuwa na Tanasha, ashakuwa na Zari the Boss Lady, na wote hao ambao pia wengine hao ambao hatuwataji, yani wenyewe wamebahatika mpaka kumzalia mwamba, kwa hiyo inabidi wapewe heshima yao.
Wifu huyo.
Lakini Esma anakuambia kwamba haijawahi kutokea kapo Tanzania hii, hakuna kapo bora kama ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Huenda inawezekana ni kweli, kwa upande wake ameona kwamba yeah, of course inawezekana ni kweli.
Akaendelea kwa kusema kwamba kama vipi rudianeni tu hata mkiwa wazee.
Kama vipi rudiane tu hata kiwa wazee au anatafuta tu namba washarudiana hawa, sisi wanaanza kutuzuga tu hawa. Kweli hao washarudiana hawa.
Alafu akamtagi pale shabiki wa Wema anaitwa Wema Memes, akasema au unasemaje Wema Memes? Kama vipi rudianeni tu hata kama mkiwa wazee.
Warudiane tu hata kama mkiwa wazee, ina sound tu, sisi tunawabariki
Kwa kumbe inavyoonekana ni kwamba Wema Sepetu anakubalika kwenye familia.
sana wote. Sio na nini, maana yake hakuna mtu ambaye ameshaonyesha kinyongo, wote wamemkubali Wema Sepetu. Wema yuko happy sana sasa hivi. Leo kidogo na nimeshasema kwamba leo Wema atakuwa anajisikia burudani, anajisikia amani moyoni mwake kwa sababu familia yote imemkubali.
Hapa naona bwana huyu hapa anasema kwamba mnataka Zari jamani leo apate heart attack.
Kweli kwa lio kwa kumshambulia huku mtoto ataanza kuwaza, yani unajua zile kwamba kwa maana yake kwa mimi kipindi nipo alikuwa ananisifia mnaendana na Diamond, kwa hiyo kumbe kwa ni unafiki tu.
Eh?
Leo hii wakina Isma wanasema kwamba hakuna couple sio kutokea ikawa ni bora kama Mondi na Wema. Kwa maana yake mimi walikuwa wananichekea Kichina, maana yake sikuwa na ubora wowote kwa Mondi. Kwa hiyo wanasababisha matatizo mengine yanaibuka, vitu ambavyo wanavitengeneza wenyewe, wanatengeneza tatizo wenyewe. Kwa hiyo wanasababisha mtoto wa watu anaweza kashangaa anazima simu anabadilisha na line.
Lakini kwa nini asiseme Hamisa atajisikia vibaya?
Hamisa hii hajawahi kuwa official. Yaani Hamisa
Kwa nini asiseme Tanasha atajisikia vibaya?
yule si yeye hamna waga mchukui hivyo kwa sababu yani wanamchukulia kwa nini Zari? Zari ni kwa sababu moja na ile familia anarudi rudi sana, lakini huyu hapa huyu mwingine Tanasha toka ameondoka alirudi mara moja tu na alirudi baadaye, sisi tunaonaga tu ni kimya, hata ule ukaribu unakuwa haupo.
Anaonyesha yuko karibu sana na
Diamond ameenda Kenya, amekutana na Tiffah, amekutana na NJ peke yake, ameenda kumuona Tanasha hayupo. Lakini angekuwa Zari tungeona akiwa watu tunapiga story pale mbele, lakini Tanasha alikuwa na harakati zake, Diamond akaitoa mtoto akamuona, baadaye akageuka.
ila tunaweza tukasema Tanasha ni moja kati ya watu ambao wamemove faster sana eti.
Wanasema kwamba Wakenya wakifanya maamuzi huwa wana maamuzi kweli, na akiamua kuacha anaacha kweli, na sio zile shoba za kurudisha nyuma tena kwanza kusema kwamba si nini Nasibu nasikia simu ilikuwa imekaje imeenda, anakuwa hana hizo mambo.
Na mimi nadhani hiyo ndo ina sound zaidi. Yaani kwamba mtu ukisha chapa mwendo umechapa. Na sio unachapa alafu unarudi, unachapa alafu unarudi.
Yeah, sure.
Kama Zari Boss Lady watu wanasema kwamba kwenye alipokuwa amenyamaza zile miaka miwili angeendelea mazima.
Angetembea zake.
Angetembea zake kwa sababu sasa hivi sasa wanasema kwamba ila mlijua kutuweza, haijawahi kutokea kapo kama yenu ever.
Okay. Miaka hiyo toka
Mtu akisema ever maana yake ni hatari.
manake haijawahi kwa tunaonaga si hii kapu hii na hii kapu imefanyefanyeje, si kina Vanessa Rotimi si na nani, hakuna kapu ambayo ilikuwa ni bora.
Kamwe.
Of course ukiangalia kwa kipindi kile ilikuwa ni hatujui kwa sasa hivi inaweza kawaje. Sasa hivi kama wakisema kwamba warudiane hawezi kuwa na upepo kama upepo ambao uliopo.
Yeah.
Unaweza kushangaa kapu inazidiwa mpaka na Paula na Rayvanny ikazidiwa kabisa, kwa sababu tunaangalia nyakati ya sasa, tupo nyakati gani? Wema wanaongelewaje sasa hivi? Wanamuongelea Wema kwamba kashaishiwa. Wema sio yule wa miaka ile. Kwa hiyo sasa hivi naweza mkasema warudiane, kapo isisikike kabisa sehemu yoyote, hata kwenye gazeti hata la Mwananchi lisiandikwe.
Isiwe ya moto.
Lakini kesho lazima magazeti kwa kitu anachokiandika Diamond hiki, magazeti lazima andike Diamond kurudi kwa Wema Sepetu, Diamond akili kumhitaji Wema Sepetu, Diamond atokea na Wema Sepetu ndotoni kwenye wimbo wake wanaanzaje?
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari apate hatatake kwa lipi? Zari anaisha maisha yake ya raha kwa raha zake. Shabiki hao.